NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kakaa na maswahaba zake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kujua kutoka kwa maswahaba zake ni imani gani ambayo maswahaba ni ngumu kuamini yani. Akawauliza ayul iman ajab. Maswahaba akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia al imanu bil malaika. Sisi tunashangazwa sana na imani ya kuamini kwa malaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia al malaikatu inda rabbihim, malaika kwa Mola wao, falima la yu'minun, kwa nini wasiamini? Wao wako karibu na Mola wao, kwa nini wasiamini? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza tena ayul iman ajab, imani gani inawashangaza nyinyi? Wakasema al-imanu bil anbiya, kuamini kwa manabii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia al anbiya yuha ilaihim, manabii wanateremshiwa wahi, falima la yu'minun, kwa nini wasiamini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza tena ayul iman ajab, imani gani inawashangaza nyinyi? Maswahaba akawaambia nahnu, imani yetu sisi yani. Maswahaba akawaambia Mtume sallam kwamba imani yao ndio inawashangaza. Mtume sallam akawaambia ana fikum falima la tu'minun, mimi niko pamoja na nyinyi, kwa nini nyinyi msiamini? Na mko pamoja na mimi hapa, mnaiona Qur'ani, mnaipata, mko pamoja na mimi. Mtume yenyewe ambaye mnaniona mko pamoja na mimi, mnaishi na mimi, mnadiriki miujiza mingi sana mnadiriki. Lakini bado maswahaba wakawa hawajaipata imani inayoshangaza zaidi. Lakini Mtume sallam akawaambia nitawapa habari. Kisha Mtume sallam akawaambia, qala, Mtume sallam akasema innahum yatuna min ba'di, hakika yao watakuja baada yake. Yani Mtume sallam baada yangu mimi, manake baada yake watakuja. Yajiduna alkitaba fi waraqin, wanakikuta kitabu ndani ya karatasi, fayuminuna bi. Kuna watu watakuja baada ya Mtume sallam wanakikuta kitabu yani Qur'ani ndani ya karatasi na wanamuamini Mtume sallam. Hii ndio Mtume sallam akasema hii ndio imani bora na ndio imani inayoshangaza watu zaidi. Manake watu hawa Mtume sallam ametusifu ndio sisi, na Mtume sallam katika hadithi nyingine anasema antum ikhwani, sisi ni ndugu zake Mtume sallam. Sisi ambao hatujamdiriki na tukamwamini Mtume sallam ndio ndugu wa Mtume sallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika Islam, katika jambo zuri sana sisi ambao hatujamdiriki Mtume sallam na tunaiona Qur'an, basi tuna imani bora zaidi, japo kuwa imani zetu haziwafikii maswahaba kwa ile juhudi ambayo wametumia maswahaba, lakini fatashabbahu, jifananisheni na watu wema, in lam takunu mithlahum, ikiwa nyinyi hamuwezi kuwa kama wao. Inna tashabbuha bil karami falahu, hakika kujifananisha na watu wema ndiyo mafanikio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.